Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Simamia misingi ya Allah tabaraka wa taala aliyoiweka, Allah na yeye atakuhifadhi, atakusimamia kwenye mambo yako. Unaloliona zito Allah atalifanya jepesi. Ihfadhillaha tajiduhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta siku zote yuko mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, unapoomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Wa'lam law anna al-umma ijtama'at, jua kwamba kama jamii yoyote itakuwa imekubaliana ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka bishay'in illa ma kataba Allahu alayka, kunufaisha mpaka Allah kile alichokiandika kwenye lauhul mahfudhi kiwe kimeendana na matakwa hayo. Wa in ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in lam yadhurruka illa bishay'in kad kataba Allahu alayk, na wakitaka kukudhuru na chochote hawawezi walidhuru isipokuwa kwa lile lile ambalo Allah ameshalikadiria. Wa'lam anna ma asabak lam yakun liyukhti'ak wama akhtaak lam yakun liyusibak, najua chochote kinachokupata kilikuwa hakuna njia ya kukukosa, na chochote kilichokukosa kulikuwa hakunapo njia ya kukupata. Rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf, na wino ulioandikiwa kadari hizo zetu pia umekauka. Hizo nadhariati zote unazoziona alfasida zinawalenga vijana, haziwalengi wazee. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia fursa, ikawa vijana anawapika ili kutengeneza watu wazima wenye busara. Maadui wa dini hii wanalenga mishale yao kwa vijana, wanataka vijana wabakie kule kule kwenye Uislamu wao, lakini itikadi zao na nyenendo zao zote ni za Kiyahudi na Kinasara. Mtaletewa mitazamo na mambo yanayowatoa kwenye dini yenu pole pole bila kujua. Laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu fa'ala almashib, laita shababa wa hal yanfa'u laitu shay'an, laita shababa bu'a fashtaraitu. Kuna wenzenu walitamani warudi kwenye ujana na hawakurudi. Kuna wenzenu walitamani kama ujana unauzwa wakanunue kwa gharama yote warudi kwenye ujana ili wasimamie yale ambayo yatawanufaisha akhera na mbele ya safari yao, lakini walikuwa wamepoteza. Lakini masikini vijana hawajitambui, wanafuata mkumbo. Mwatolewa kwenye reli ya dini yenu. Ushoga sio kwamba mtu anyanyuka siku hiyo hiyo amka atamani kuwa shoga. Ni kule kujiremba remba, Jidume masaa mawili liko kwenye kioo, nikiweka kipuli hapa nitapendeza. Laenda kwenye ushoga polepole hilo. Kesho na kesho kutwa hilo likivaa suruali la ilegeza kusudi. Na vijana wengi wa Kiislamu wametekwa na mitazamo ya kijinga hii ya watu waliokosa maadili kwenye nchi zao huko, watu waliokosa Mungu, watu waliokosa dini. Sisi tuna fahari kubwa vijana wa Kiislamu. Sisi tuna Mungu wa kweli, sisi tuna dini ya kweli, sisi tuna mtume wa kweli ambaye mafundisho yetu yametuelekeza kile ambacho kinastahiki kwa kijana wa kiume ni hiki, na kile ambacho kinastahiki kujipamba kijana wa kike ni hiki.